Basi la Simba ilikuwa ni Costa, sio basi kubwa, ilikuwa ni Costa linabeba wachezaji wanaingia kwa kuhani Musa kule. Wanaenda kupata maombi, wamepewa na mafuta, wamekuja nayo kule. Kwa hiyo kilichowavusha ushirikina na kwa kuhani Musa.
Vyote viwili.
Vyote viwili. Mwamposa alikataa ushirikina, mimi sitaki, simuona vile vizee. Na ndio maana unaona ile mechi walikuwa wanashinda hata ndani ya dakika 90. Lakini pale vilikuwa vinavutana. Maombi ya kuhani Musa na ule ushirikina uchawi uchawi wa wale wazee ukatoa sare ile ngoma ile. Na mimi wakati huo nawaambia wale Waarabu wenzangu, ndugu zanguni, hapa kuna haja ya kufanya dua. Kuna dua nilikuwa nawaelekeza wafani. Ina daunaka kastajibu amina, tia umu. Ayatu kurusi takriban 950, tia umu. Kila mmoja asome, wanakuwa wanalala na sinzia sinzia.
Ulikuwa unawapa kodi hizo.
Pigwa uchawi wale zile dua ukipiga mule uchawi haufanyi kazi, uchawi wa wale wazee. Si wamekimbia Benjamin Mkapa tarehe 7? Mimi nakwambia, yani kitu tulichokuwa tunakifanya pale, mimi nakwambia watu wasingekuja kusahau maisha yao.
Kitu gani hicho?
Dua zilizokuwa zimeandaliwa pale. Mimi nakwambia wale Waarabu wenzangu wamesinzia, ambia mimi msinilaumu. Mmesinzia wenyewe.
Nimelala.
Mtu namwambia soma ina daunaka kastajibu amina ayatu kurusi takriban 9800 hasomi, amekaa tu. Angalia muda wa kuingia uwanjani kufanya mazoezi. Pita mlango huu amemwaga dawa usembe, unaujua usembe? Usembe wanatumia hawa washirikina hawa.
Sijui.
Wamemwaga kila kona. Yule kiongozi mkuu anawaambia, bana huku kumemwagwa ushirikina, twendeni tupite huku. Bwana, yani ushirikina uliofanyika pale sijawahi kuona kwenye maisha yangu.
Hatari.
Hivyo watu wanajiamini nini?
Ubwela.
Ubaya ubwela, mnashindwa kucheza mpira, mnatumia ushirikina. Ushirikina umewatawala hawa watu, na ndio maana walishindwa kuingiza timu.
Kwa vile vimwaga pale pale mlangoni ni kwamba wameweka wao ama
Wamemwaga uchawi kwenye eneo zote za kuingia uwanjani. Kawaangalia wale Waarabu. Wale Waarabu mimi nimewaambia kabisa, mkiingia kwenye vyumba mnapigwa hamsa. Mimi niliwaambia kabisa, mkiingia kwenye vile vyumba, yani mtapigwa mpaka mnye uwanjani hapo. Mimi nakwambia hawakuingia kwenye vyumba, wakahofu.
waliingia.
Mimi niliwaambia kabisa kuna timu inaitwa Jwaneng Galaxy ishawahi kupigwa 7 hapa, 6 sijui. Kuna timu inaitwa Oloya ishawahi kula 7 hapa. Wale kilichowaponza ni kuingia kwenye vyumba. Sasa kaingieni mcheki. Ndio akanisikiliza, ndio maana unaona zile mbili zile.
Hati ya ule uwanja tunaye sisi, na ndio maana huyu hapa tulimwambia kama unataka kufuzu kwenda robo finali, tutafute sisi Simba,
Muwape kodi.
tukupe mbinu robo finali utaenda klabu bingwa. Tukupe mbinu ya robo finali, klabu bingwa utaenda. Wewe unashindwa kupata goli moja na Mwarabu anakaa nyuma mdote.
Kizinga mwenyewe kuna siku alisema kwamba mechi yao mliicheza nyinyi. Si ndivyo Kizinga ulicheza?
Kwani yeye hajacheza?
Ana ngoja kwanza. Mimi nashukuru kwanza amejitambulisha yeye ni mwanakikundi wa makumbusho. Mimi nikupongeza ndugu yangu kuwa mwanakikundi, lakini pia ni washauri viongozi wako. Waende sasa wakawaaminishe watu wao kwamba wanatakiwa kuwa viongozi wanatakiwa wakaige mfano wa kina Engineer Hersi Said Arafati na wakina Ibrahim Samuel na wengine, kwa kuwafanya wanayanga kuwa wanachama wa klabu yao, sio wana vikundi. Umeelewa? Kwa hiyo tunawaambia viongozi wenu wahakikishe kwamba mnakuwa sehemu moja kuwa wanachama. Umeelewa? Tukirudi upande mwingine, ameizungumzia kamba. Hakuna timu iliyokuja na kamba. Sisi michuano hii tumefika fainali, tukashinda mchezo wa fainali, lakini sheria na kanuni zikatuondoa kwenye ubingwa. Umeelewa? Kwa kuwa tulipoteza 2-1, nyumbani turuhusu goli 2, kule tumeshinda goli 1. Ina maana ilikuwa ni sare ya 2-2, lakini faida ilikuwa upande wao wenyeji wale wa kule, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo tunachokitaka sisi kwamba hapa mlipo nyinyi mmeingia nusu fainali, mnakwenda kuanzia kule kule tulikoenda sisi. Kwa hiyo kuna same option mbili za sisi kuendelea kukusimangeni nyinyi.
Nasikiliza.
Naomba nisikilize.
Sikia vizuri.
Tuna nafasi mbili ya kuendelea kuwasimanga. Nafasi ya kwanza, robo finali sisi tulishinda ugenini dhidi ya wale wa Nigeria wale. Umeelewa? Tuliwafunga kwao robo finali, ambapo wewe umepasuka mbili ugenini. Nusu finali tulikwenda huko na kukwenda wewe South Africa, tukaenda kumtia mtu chuma za kutosha, sio?
Ndio.
Kwa hiyo unakwenda South Africa mdogo wangu, nenda kashinde, ili ukija uendelee kutuziba sisi mdomo. Utakwenda fainali mdogo wangu, nenda kashinde, uje na kombe.
Mimi sio nitakwenda finali. Mimi sio nitakwenda finali.
Tulia kwanza.
Mimi naenda finali.
Una?
Naenda finali. Sio hilo neno nitakwenda liondoe, nitakupiga makofi Kizinga. Naenda finali.
Unaenda sawa
Naenda finali narudi na kombe hapa.
sawa
Mama Samia atatusubiri airport.
sawa.
Wakati unaleta kombe.
Wakati nakuja na kombe.
Na mimi nitakuja kusubiri.
Mama Samia atatusubiri airport. Kabla ya wewe anatakiwa kiongozi mkubwa wa nchi uje kama nani?
Na mimi
Aje kiongozi mkubwa wa nchi kwanza.
si kapteni wa mashabiki.
Mama Samia atatusubiri airport.
Mimi si nahodha wa mashabiki. Angoja kwanza, mimi sisubiri kwanza. Mimi sinakuja kama nahodha wa mashabiki kukupokea. Sinakuja kukupokea kikombe utakachokileta. Kikiwa kikombe cha kahawa tutakipokea. Kikiwa kikombe cha alkasusu tutakipokea. Kikiwa kikombe cha kafu tutapokea. Sawa? Lakini tunachokwambia kwa sasa hivi huna nafasi ya kuzungumza na sisi ambao tulifika fainali kwenye michuano ambayo upo. Umezungumza swala moja zuri sana mdogo wangu ambalo watazamaji wanatakiwa wajifunze. Umesema kwamba Yanga anatakiwa ajifunze kwa Simba namna ya kuingia robo fainali, si ndio? Wakati huu tuangalie Simba yuko wapi, kwa sababu huwezi kunishauri mimi ambaye nilikuwa klabu bingwa, wewe upo shirikisho. Umeelewa? Ni michuano miwili tofauti. Sawa? Wewe uko wapi? Simba ameingia kwenye michuano hii aliyopo ambaye ameingia nusu fainali, si ndio? Ameingia akiwa ametokea wapi? Umeingia nusu shirikisho ukiwa wewe ni mtu ambaye umeferi kwenye ligi yetu, wewe umetoka nafasi ya tatu, si ndio? Nafasi ya tatu sio kawaida kwa Simba. Simba alitakiwa kuja kukompea na Yanga huko kwenye nafasi ya kwanza. Otherwise akifeli ashuke kwenye nafasi ya pili, lakini kuwa kwenye nafasi ya tatu kwako wewe mwana Simba ni anguko, si ndio? Kwa hiyo Simba hapa alipo ni sehemu ya anguko. Simba amekuja kucheza shirikisho kama mtu aliyefeli, kwa sababu waliofeli walikuwa wawili, alikuwa ni Simba pamoja na Coastal Union.
Kugana wakati washapita.
Kwa hiyo Simba mtu saizi yake wa kwenda kumtambia ni Coastal Union ambaye walikuwa kwenye njia moja. Sisi tukiwa kwenye njia ya mafanikio kwenda kutafuta ubingwa wa vilabu bingwa wa kafu, tulikuwa na Azam. Azam mapema katuacha, sisi tukaendelea. Na sisi limefikia hatua kwenye makundi sisi tumeondolewa, si ndio? Huwezi wewe ambaye umefeli uko shirikisho uje unishauri mimi namna ya kuingia robo wakati wewe haujafika. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nimpongeze sana Shabalala.
Kazi aliyofanya.
Kapteni Shabalala amezungumza kitu kimoja kikubwa sana. Kapteni Shabalala anasema wakiwa pale Cairo Misri waliambiwa maneno kadha wa kadha na timu kutoka Misri, wakiwaambia kwamba mna timu nzuri sana.
Waarabu wanakupigia wao.
Mwarabu eh? Wewe Mwarabu.
Ama nakusubiria airport.
Mwarabu subiri popote.
Muondoke wote.
Mwarabu nansubiri popote. Salamu alaykum, salamu alaykum. Naam, kaifa hali bwana, nyinyi nendeni tu Arabuni huko, mimi nipo bana hapa nafanya interview hapa. Nyinyi nendeni tu huko Arabuni, tutakutana huko kwa bibi yangu mzaa mama huko. Kwa babu yangu mzaa mama tutakutana huko ndugu yangu. Nipo hapa dakika moja tu nakupigia hapa, namaliza jambo hapa. Umeelewa? Kwa hiyo kitu pekee ambacho wanatakiwa wao wajifunze, sio kusema sisi tujifunze namna ya kuingia robo. Tunajifunza kwa lipi ikiwa wewe umeferi? Wewe uko kwenye walioferi. Sisi tumeingia kama watu ambao ni vilabu bingwa. Huku uliko wewe Simba, hakuna mtu yoyote ambaye ni bingwa kwenye timu yake, kwenye nchi yake. Nataka nimuulize Hamisi.
Hebu mpe swali.
Hamisi, nataka nikuulize, huku shirikisho mara baada ya kafu kubadilisha mitazamo au kubadilisha utaratibu, maana zamani ili uingie huku ukitoka klabu bingwa huku ukitolewa mapema unashushwa huku shirikisho ukapambane na wenzako huku. Umeelewa? Kwamba tusikuache hivi hivi. Lakini baadaye wakaona hapana, watu wa shirikisho wapambane, watu wa shirikisho, watu wa klabu bingwa ukitolewa umetolewa, si ndio? Kwa hiyo nataka tumuulize Hamisi, huku kwenye shirikisho ni nani ambaye amechukua ubingwa kwenye nchi yake?
Ni nani?
Katika maswali au katika swali alopaswa kuuliza hilo swali luje ni bovu sana kwangu mimi.
Alijibu sasa.
Wewe angalia kwanza, wewe umesema tunatakiwa sisi tujifunze kutoka kwenu tupate mbinu ya kuingia robo.
Hakuna aliyechukua ubingwa, hakuna aliyechukua ubingwa, hakuna aliyechukua ubingwa.
Huku kwenu kuna aliyechukua ubingwa kwenye nchi yake? Wote na maana wamefeli.
Tukumbuke Kafu, chama cha soka cha Afrika Kafu ana michuano miwili katika ya mataifa yetu ya Afrika. Ni Champions League na Confederation. Ambaye Confederation inachukua timu mbili kutoka ya tatu, ambaye mataifa ambayo yaliyofuzu walikuwa kwenye kumi bora ndio wanaingiza timu nne. Na ambaye hapa kwenye kumi bora tulioitetea ni sisi Simba Sports Club. Mnyama ndio tulioitetea kuwa kumi bora hii Afrika, hii Tanzania. Bila sisi Tanzania singekuwa na kumi bora. Na ndio maana Tanzania sasa hivi inachukua timu nne.
Huyu nishambeba mimi kumtoa kwenye shirikisho, kwa anaenda kwenye shirikisho mara kwa mara, nikampeleka Champions League, afu akanifelisha.
Yeah.
Yeye huyu akanifelisha. Nikampeleka kwenye klabu bingwa mechi ya kwanza, ya pili karudi nyumbani. Kutokana ndo anaendelea kukua, mwache aongee. Mimi sipigizani na kelele sana watu kama hawa.
Ulinipeleka kwenye michuano gani?
Champions League.
Mwaka gani?
Miaka mitatu iliyopita.
Ulinipeleka wewe?
Ndio. Baada ya pointi zangu mimi kuwa nyingi.
Utaratibu, subiri basi kwanza, subiri kwanza. Utaratibu wa kafu ukoje? Nachojua mimi, bingwa wa nchi na makamu bingwa, yani mtu anayeshika nafasi ya pili, hawa wana nafasi ya kwenda kucheza klabu bingwa, sio? Wana nafasi ya kwenda kucheza klabu bingwa.
Gari imejaa.
Wale ambao wanatakiwa kucheza klabu bingwa ni wale ambao yuko nafasi ya kwanza kwenye ligi amechukua ubingwa, halikadhalika na yule ambaye anafuata. Yule wa nafasi ya tatu na nafasi ya nne, hawa wanatakiwa kwenda kucheza kwa waliofeli shirikisho, si ndio? Ni namna ambavyo kafu wamethamini michango ya timu zetu, ni namna ambavyo wamethamini michango ya wanachama wao, kwamba na hata huku kwenye hizi nchi tusiwaache hivi hivi. Ndio maana unaweza ukaona Simba na Coastal Union ni watu ambao walifeli wakapelekwa shirikisho. Kwa hiyo huku Simba alipo saizi yake huku amekwenda mpaka nusu fainali, amefanikiwa kuingia kwa njia za kishirikina, anakwenda nusu fainali, si ndio? Sasa kama amekwenda nusu fainali, sisi asitutambie, wewe kawatambie watoto wenzio, kwa sababu sisi huku tumetolewa na wakubwa wenzetu, tumetolewa na MC Ajazi, yeye yuko wapi? Naye kabutuliwa, alinitoa naye katolewa. Ndio mfumo tunaotakiwa kwenda nao, umeelewa? Aliyenitoa mimi naye katolewa, umeelewa? Ehe. Kwa hiyo hata yeye Simba kamtoa huyu, na yeye anaenda kunyolewa tena. Anapita wapi? South Africa huwezi kwenda kufanya vitendo vya kishirikina, umeelewa? Pale wana utaratibu mwingine. Wewe unafikiri hao wazee wao watapanda ndege wale? Vile vibabu vile vifupi kama jiwe vitakwenda South Africa? Sasa hivi wamebadilisha upepo, mimi nakwambia mu. Na upepo watautumia sana huu. Mimi nakwambia kila atakapokuwa anafika mechi ya Simba nenda kwa kuwa ni Musa. Mbezi utawakuta.
Kizinga, kwa kumalizia sasa kuhusiana na matokeo ya jana, kwa kumalizia la mwisho.
La kumalizia ni kwamba siku ya leo tuna mchezo.